Habari Leo kwamba fedha hizo hazija kufika katika mradi huo, hivyo Tanzania iko salama, miradi iko salama na mradi huo hautaathirika. Mpenzi mtazamaji wa Baragumu Live, unakumbusha kwamba mada yetu tunazungumza hapa ni taharuki ya wahisani, nani wa kulaumiwa. Naomba sasa nianze kupokea simu zenu tuzungumze pamoja. Zingatia lugha ya kutumia, zingatia maoni yako, ni muhimu sana. Tunataka tufahamu, tutoe sintofahamu kwamba nani wa kulaumiwa, tunani tumlaumu hapa. Tafadhali anza sasa kupiga simu, tafuta simu ambazo namba unaziona katika runinga yako hivi sasa, tuzungumze pamoja. Piga simu tafadhali, tuzungumze pamoja. Nini mtazamo wako? Nini maoni yako katika hili tunalozungumza asubuhi ya leo? Tafadhali nasubiri simu zenu tuzungumze pamoja. Nasubiri simu zenu tuzungumze pamoja katika hili. Nasubiri simu zenu tuzungumze pamoja. Nini mtazamo wako? Bado namsubiri mgeni wangu atafika muda si mrefu. Naamini kabisa hali ya hewa na hali ambayo iko kwa barabarani ndiyo imemfanya aweze kuchelewa kufika hapa. Piga simu tafadhali, piga simu tuzungumze pamoja. Kwenye laini ya simu, hello.
Halo.
Karibu.
Unaongea na Livin Karisti Ndege wa Kilimapofo Kilimanjaro hapa.
Ndio. Karibu sana, karibu kwenye mada.
Unajua kwa kweli wa kulaumiwa katika hii kujitoa kwa mahisani ni kuhusu serikali, kwa sababu serikali kama imefanya uchaguzi ambao vyama vingine vimesusia, kwa kweli bado ulikuwa sio uhuru na sio haki.
Ndio.
Kwa hivyo na kwa kujitoa kwa wahisani, mimi sidhani kwamba eti ya kwamba hatutaweza kutetereka. Mimi naamini kabisa kutetereka kunaweza tukatetereka, kwa sababu sisi tulishajikita katika kusaidiwa kwa jinsi hizo nchi za magharibi zilivyojitoa pamoja, ndio serikali yetu imesema kwamba imeshajipanga. Sijui kama itakuwa kweli imejipanga kwa kweli kutatua matatizo yetu, lakini mimi ninavyoona ni kwamba bado tutakuwa tutapata tatizo na mtikisiko, kwa sababu nchi nyingi za Kiafrika zimeshategemea misaada ya nje. Tungekuwa tumeshajitoa katika kusaidia misaada ya nje, tumeshajikita katika shughuli zetu sio wenyewe, hapo nadhani tatizo hili lisingekuwepo. Lakini mpaka sasa hivi hatujawahi kujitoa katika misaada ya nje, bado tunatumia misaada mingi kutoka nje. Hasa leo ghafla tuseme kwamba utakuwa umejipanga kwamba wewe kwa kuwa misaada imefungwa unaweza kujiendesha, kwa kweli bado itakuwa ni ngumu sana. Kwa hivyo bado tutapata mtikisiko mkubwa kutokana na hawa nchi za magharibi kujitoa katika hii misaada, na watakaoathirika zaidi ni sisi wananchi wa hali ya chini, wale wakubwa hataathirika kitu chochote. Na ndipo hapo tutakapoona sasa, je, ni nini kifanyike ili tuweze kujitoa hapa tulipo na tuweze tena kunyanyua uchumi wetu kwenda kwenye 7%. Haitawezekana kabisa, lazima tutarudi chini tu. Kwa hivyo sasa serikali hii bana, tuangalie kama wamejipanga tutaona, na kama hawajajipanga basi tutajua, kwa sababu wenzetu wameshakataa na chao, utawafanya nini? Hakuna cha kufanya. Yangu ni hayo tu, asubuhi njema.
Asante sana Ndege kwa kupiga simu na kwa sehemu ya kipindi hiki. Tafadhali endelea kutafuta line ya simu tuzungumza pamoja. Kumbuka mada yetu tunasema taharuki ya wahisani, nani alaumiwe? Piga simu ya namba unaziona hizo. Kumbuka kwamba mara baada ya kipindi kuisha kipindi hiki utakuta katika mtandao wetu katika channel10.co.tz utaona kipindi hiki tulichokizungumza hivi sasa. Tafadhali piga simu tuzungumze pamoja. Nini, nani wa kulaumiwa katika taharuki hii ya wahisani? Nani wa kulaumiwa? Tafuta line ya simu tuzungumze pamoja. Kwenye line ya simu, hello. Hello. Hello.
Halo
Karibu ndugu yangu, nani mwenzetu, uko wapi na karibu kwenye mada.
bwana, naongea Mr. Robo. Habari ya hapo studio cha Deteni.
Robocop, karibu.
Asante bwana, kiukweli kabisa mimi ninavyoona, yaani mheshimiwa, hali ya Tanzania kujitegemea moja kwa moja sio rahisi, na madhara haya hatuwezi kuyaona sasa hivi. Madhara haya tunaweza kuyaona 2018, 19, 20, sababu watu wale wamejitoa asilimia kubwa. Hivi mimi nafikiria tu kwa muono tu wa kawaida kuna mabarabara walikuwa wanatusaidia kutengeneza, kuna huu umeme huu walikuwa wanatusaidia kupeleka vijijini. Kuna watu wana virusi vya ukimwi walikuwa wanapewa madawa kutoka nchi za nje. Kwa maana hiyo kama nchi itayumba tu na sisi tumekuwa tu kama tukisema tuna uwezo, tuna kiburi kwa sababu tu ya mambo fulani, mara wakikata tamaa, hii taifa litanyong'onyea na litakuwa limekosa nguvu kazi na watu watarudi nyuma sana na watu watakufa. Kwa maana hiyo tutakuwa maskini wakubwa. Hiyo mimi naona kabisa ndani kabisa kichwa changu, yaani tutarudi nyuma vibaya mno. Hamna taifa ambalo halina msukumo. Hata sisi tu familia tu ambazo tuko majumbani tuna msukumo kwenye mabenki, tuna msukumo kwenye vikundi, sembuse taifa. Kwa hiyo sijui, yani sijui.
Lakini ninavyoona kwa kweli, serikali yangu ya Mheshimiwa Magufuli kae chini ifikirie kwa upya haya mambo. Mimi naona yanakwenda sana kisiasa, lakini rudi uasilia nakuja kutokeana muda sio mrefu, na zingatia Tanzania yetu tunategemea misaada, yaani sio sasa hivi, lakini naamini inakuja kutokea hicho kitu. Asante sana, kazi njema.
Haya, asante sana kwa kuwa sehemu ya kipindi. Tumesikia maoni yako. Piga simu tuzungumze pamoja kwenye line ya simu. Halo? Halo? Halo?
Halo ndugu Albert.
Naam, naam.
Mimi naitwa Humphrey Polepole.
Karibu.
Na ingelikuwa tuwe pamoja, lakini nimepata dharura barabarani.
Ndio.
Nijitahidi kuona kama nitawahi, nikishindwa naomba nianze kusema yafuatayo.
Karibu sana.
Kama ambavyo mada inaeleza, ningependa kutoa neno la utangulizi kwamba Watanzania wasiwe na taharuki hata kidogo kwa mambo mawili.
Ndio.
Moja, kumekuwa kuna upotoshwaji, lakini mbili, kumekuwa hakuna uhalisia wa taarifa ambazo zinatolewa kuhusu swala hili la wahisani kusitisha misaada kwa Tanzania. Moja ambayo linapotoshwa ni story ambayo ilikuwa jana, na mimi ninasema hivi kama raia na Mtanzania ambaye niko concerned na nchi yangu, na ninaposikia kitu kinasema ambacho kina ukweli, nina jukumu la kufuatilia.
Karibu. Ndio.
Hii story ya kusema kwamba kuna wahisani 10 wanaondoa misaada yao Tanzania ni ya uongo na inapaswa kupotoshwa, inapaswa kupuuzwa kabisa.
Ndio.
Na nafahamu watu wengine wamekuwa wanauliza, wewe unakanusha kwani wewe serikali? Mimi sio serikali, lakini unajua tafsiri pana ya serikali, serikali ni watu na mimi ni mmojawapo ya watu. Kwa tunaposema mambo ya uongo juu ya sio tu serikali lakini nchi yetu na kuleta taharuki kwa watu, kila Mtanzania ana wajibu wa kufafanua masuala haya kwa maana njema kabisa ya nchi yetu. Kilichotokea, kulikuwa na mkutano wa kutiliana saini msaada kutoka Japani kuja Tanzania, na ni katika mkutano huo nafikiri kuna mwandishi wa habari alimnukuu vibaya katibu mkuu wa Wizara ya Fedha. Walipokuwa wanazungumza, wahisani hao wana namna kadhaa wanaisupport Tanzania. Wako wale waliokuwa wanasupport Tanzania katika ile inaitwa General Budget Support, yani ule ni kapu moja ambalo wahisani kadhaa wanaweka fedha kuchangia bajeti. Hiyo ni namna moja. Namna ya pili inaitwa sector support, yani misaada ya wahisani inayokwenda kwenye sekta husika. Inaweza kuwa kilimo, inaweza kuwa nishati, inaweza kuwa usafirishaji na kadhalika. Kwa wao hawatatumbukiza kwenye bajeti kutoa msaada wa kibajeti, wanaenda kusaidia sekta husika moja kwa moja. Aina ya tatu ni inaitwa project support, na hapa ni miradi. Wahisani hao na miradi mingine wanafadhili moja kwa moja kule chini. Inaweza kuwa ya kujenga uwezo wa jamii zetu, inaweza kujenga uwezo wa halmashauri na kadhalika. Kubwa mwisho wa siku, haya mambo yote matatu ukizungumzia general budget support ama sector support na kwenye project support, kwenye mambo mawili ya kisekta na ya miradi, sekta na miradi inayofanyika huwa iko katika vipaumbele vya serikali. Kwa kinachotokea kutokana na kubadilika kwa sera za mataifa haya yanayotusaidia, wakati mwingine wanasema tunaona msaada wetu utakuwa bora zaidi tukisaidia sekta au miradi. Kwa kumekuwa kuna wafadhili walioamua kusaidia Tanzania kutoka kwenye general budget support kwenda kwenye sector support pamoja na project support. Sasa huyu mwandishi akachukulia kwamba wale wameondoka. Hawajaondoka, ni sawasawa na kutoa hela kwenye mfuko wako mmoja wa suruali na kuiweka kwenye mfuko wako mwingine wa suruali. Kwa hiyo na hili kwanza nilitolee ufafanuzi baada ya mimi kama mwananchi kufuatilia na kujiridhisha kwamba uhalisia wa mambo uko namna hiyo.
Lakini sasa vyombo vya habari vingi vimesema kwamba wamejitoa, lakini sasa wewe unakuja unasema kwamba hawajitoa. Jamani, ina maana vyombo vyote vyoandika sio sahihi, pamoja kwenye mitandao ya kijamii kwamba si sahihi na ama wao hawajafuatilia. Nini mtazamo wako Humphrey?
Kwanza vyombo vya habari ni binadamu, na ndio maana watumishi wetu kwenye vyombo vya habari wanapaswa kuwa makini sana na kalamu zao. Na bahati mbaya sana jana habari hii kwenye mitandao ya kijamii ilionekana kana kwamba inatoka kwenye chombo kimoja cha habari cha kimataifa. Ni bahati mbaya sana. Kama ni kweli, basi yule mwandishi alinukuu vibaya mno. Mimi kama mwananchi, tena narudia kusema hivi, nilipoona habari Hii nilitatizwa sana, nilimtafuta katibu mkuu wa Wizara ya Fedha, nikamwambia hebu na mimi nataka kujua jambo hili na ukweli wowote. Alikuwa la ukweli, ni mwandishi wa habari misquote, akafanya misrepresentation ya taarifa hizo. Kwa hiyo ni bahati mbaya sana. Baada ya hapo mimi nafahamu watu wachache kwenye balozi hizi za nchi wahisani. Nikapigia balozi mbili, nikaongea na maafisa wake waandamizi, na wote wamekanusha hakuna kitu kama hicho. Wengi wamesema wanaendelea na misaada, wanaweza isiwe misaada mikubwa ya kimkakati, lakini hawajatangaza kuondoa misaada yao kwa Tanzania. Kwa kwanza nilisoma, mbili nilipiga simu kwenye wizara husika serikalini, tatu nimeongea na balozi mbili tofauti ambazo zote zimekuwa zikisaidia Tanzania.
Unadhani kwa kupitia kuongea na wewe, na kwa nini wao wasiongee na vyombo vya habari kukanusha na kuweka kutoa hii sintofahamu, hii taharuki ambayo imeikumba wahisani ama Watanzania kwa upana wake? Unadhani kwa kuongea wewe na wewe ukaja ukatoa uwakilishi wao kwao kwamba bwana ni hivi na sio vile, kwa nini wao wasitumie vyombo vyote vya habari kuclear hii kutoa hii sintofahamu?
Kila mtu ana wajibu wake, kila mtu ana wajibu wake. Mimi na wajibu wangu kama raia Tanzania ambaye nikisikia jambo nalifuatilia, nafahamu likoje, na nikijiridhisha haliko hivyo ama liko hivyo, basi kwa wale ndugu zangu na marafiki zangu ambao kwa sehemu tuko pamoja kwenye mitandao ya kijamii nitawajulisha, jamani, hili nimelifuatilia liko hivi. Sasa kama balozi hizi zitakwenda kukanusha, kwa sababu moja walisema wamelijadili hata ofisini kwao kwamba ni jambo ambalo limevumishwa na halikuwa na ukweli wowote.
Ndio.
Sasa hiyo ni uamuzi wao, na hata upande wa serikali nafikiri nao itakuwa wao watakuja kuona utaratibu wa kuja kulifafanua hilo, lakini mimi kama raia niliona nina wajibu pale ambapo kuna kitu kimepotoshwa, na nafikiri ni utamaduni mzuri kama kuna jambo limepotoshwa kwa hakika, ni vema tukasaidiana kutoa taarifa ambazo ni za ukweli ili kuondoa sintofahamu miongoni mwetu.
Lakini kuna watu ambao wangependa kufahamu historia ya hii MCC ilikuwa vipi iwepo na sasa iingilie ije wakati huu ambao kuna sintofahamu ya uchaguzi wa Zanzibar ambao unajua wengi wamesema kwamba ukuwa wa huru na haki, vyama vya siasa vya upinzani havijahusishwa. Nini mtazamo wako? Nini unajua nini katika historia hili?
Hili la MCC limeshakuwa habari ya mjini kweli kweli, lakini mimi maneno machache naweza kusema kuhusu MCC ni kwamba moja, hii MCC hii watu wanatakiwa waifahamu vizuri, ndio wanaweza wakawa na mjadala wenye afya. Na hapa mimi naweza kuthubutu kusema hata Marekani, rafiki yetu na mbia wetu mkubwa, kwenye hili amekurupuka kabisa, amekurupuka kwa sababu kusitisha msaada wake wa MCC awamu ya pili, ambao Watanzania wanatakiwa wafahamu hii awamu ya pili ilikuwa inakwenda kusaidia nini, ili kama tumenyimwa msaada mzito kabisa, basi tuna haki ya kuhuzunika. Lakini kuna msaada mwingine unanyimwa, unasema basi bwana ni pesa zake mwenyewe, lakini unaendelea na maisha yako. Sababu alizozitoa ni mbili. Ya kwanza ni sheria ya makosa ya mitandao, kwamba serikali imekuwa na sheria hii haijaonyesha kusudio ama jitihada za kuirekebisha, na inaonyesha